Mwenyezi Mungu kwa matokeo ya leo. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, hilo ni la kwanza, lakini la pili tuwapongeze sana wachezaji na technical bench kwa matokeo ya leo. Wote tupige makofi. Haya matokeo tunatakiwa tuyafurahie. Bahati nzuri tulipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji kabla, si ndivyo jamani? Tulisema leo it's a do or die game, lazima tushinde points tatu, na Mwenyezi Mungu ameitikia dua yetu, tumeshinda points tatu. Tujipongeze jamani. Tuna kila sababu ya kufurahia. We have every reason ya kucelebrate, si ndio jamani? Lakini nataka niseme jambo moja, safari haijafika mwisho. Nini? Safari haijafika mwisho, bado we have a long way to go. Tuna safari ndefu sana ya kwenda mbele. We want to win this championship. Every game it's a must win game. Tunataka kushinda kila mechi, lazima tushinde. Sio leo tumemaliza, tumechukua point tatu, tumeweka kwenye pocket, si ndivyo? Ndio. We into the next one. Tunakwenda Jumapili kucheza FA Cup, tukitoka hapa tuna mechi tarehe 30. Lazima tushinde. It's a do or die game again. Hatuwezi kuchukua ubingwa kama tunashinda mechi ngumu tunapoteza mechi nyepesi. Hatuwezi kuchukua ubingwa. Zote zina points tatu. Sawa? Leo tumechukua points tatu katika mechi ngumu, tunajipigia makofi tukimaliza. Sawa? Sawa. Tunaenda kutafuta points nyingine, tunaenda kuqualify kwa ajili ya semi final siku ya Jumapili. Tukimaliza tunakwenda kutafuta points nyingine tarehe 30, Mungu akipenda.